Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Rasmi kampeni za Simba kuelekea mchezo dhidi ya Orlando Pirates zimeanza na sasa tunapata nafasi ya kuzungumza kidogo na Mama Boko, alafu tutaenda kupata yale ambayo yamezungumzwa katika uzinduzi wa kampeni ambapo kulikuwa na Mzee Dalali, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, Ahmed Ali, meneja habari mawasiliano wa klabu ya Simba. Mimi naitwa Somba, twende tukapiga story na Mama Boko, mwisho siku tutamaliza na mkutano. Tupate walau kwa uchache tu kile ambacho kimezungumzwa. Karibu Mama Boko.
Oh, poa vipi?
Mambo vipi? Wewe unajua kwanza mnaenda kucheza na timu gani tarehe 17?
Orlando Kaya.
Timu gani?
Orlando Kaya.
Orlando Kaya. Inatoka wapi?
Huko wapi? South si wapi huko?
Inatoka South. Kwa Mkapa Orlando Kaya anakula ngapi?
Eh?
Kwa Mkapa Orlando Kaya anakula ngapi?
Hawa. Yaani kwa uhakika kabisa katika kucheza nao kwa sababu nao wanajiweza, ila mbili itawapiga.
Mwanao anapiga ngapi hapo?
Mwanangu da. Mwanangu kutoka na jamani sasa hivi wiki zote hizi timu zote zinacheza, yeye anaumwa. Kwa hiyo hata kama atakuja siwezi kumuhesabia kama atapiga bao. Sijui.
Unadhani kwa nini mchezo huu mnahitaji support kubwa? Kwa sababu ni mchezo mgumu kama baadhi ya viongozi wenu wanasema, lakini nyinyi mashabiki kwa nini mnahitaji sasa kitu kitokee? Kwa sababu mmeishia robo finali karibuni miaka mitatu mfululizo.
Sisi mashabiki kwa sababu tunajielewa, hata kama wachezaji wetu watakuwa na mashaka, lakini kwa support ya sisi mashabiki kama mashabiki ni kwamba lazima tutafunga tu. Kwa sababu mchezaji akipata support ya mshabiki ikiongea na akiisikia lazima atajitia nguvu zaidi ili ajitahidi.
Kwa wapinzani wenu nikumbushe wanaitwa nani?
Orlando Kaya.
Hebu waambie bwana, kwa Mkapa nyie hamtoki.
Orlando Kaya mkija hapa mjue hapa ni Lupaso, hapa kwa baba, hapa Mkapa Stadium, hamtoki wala hamng'oki, tunawalisheni mbili muhimu.
Utazimia?
Asizimii.
Unazimia lini?
Labda Simba na Yanga.
Ndio utazimia. Kwa nini sasa?
Wakituzidi, maana sasa hivi tunasikia kuna 50 Mayele.
Anafanyaje akishindaga?
Tunamuogopa.
Tena? Kumbe unamuelewa? Wewe mtu wa mpira. Bwana, mpe neno dogo mwanao Boko.
Mwanangu Boko namuomba, Mwenyezi Mungu mjalie mwanangu japo majeruhi apone. Juzi nimetoka kumuona nyumbani, ameniambia mama, kidogo naendelea vizuri mguu, ila namuombea Mwenyezi Mungu amjalie ili apone mguu, ajitahidi, aje ajitahidi mwanangu antoe hata aibu. Yaani akicheza Simba japo hii Orlando Kaya kama ataikosa, lakini naomba aje ajitahidi kwamba tutakavyokuja kucheza mwezi huu wa 5 tarehe 30, naomba Mwenyezi Mungu nitamwombea mwanangu, na hapa bado nitamwombea sana dua ajitahidi.
Simba! Simba! Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii mzuri ya leo. Niwashukuru waandalizi wa hafla hii kwa ujumla. Nimshukuru mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, mdogo wangu yupo hapa, mwenyekiti wangu wa zamani, mzee wangu Hassan Dalali, msemaji wa Simba Ahmed Ali, mwenyekiti wa Temeke, katibu wake wa Temeke na viongozi wote. Itifaki imezingatiwa. Kimsingi mwenyekiti wangu Hassan Dalali amesema mambo mengi ambayo sina sababu ya kuyarudia. Kwa kifupi sana, labda niwakumbushe kombe hili la shirikisho ambalo zamani lilikuwa linaitwa kombe la CAF, lakini ni limebadilishwa jina, CAF ndio hiyo shirikisho. Kombe hili lilitolewa na tajiri wa Nigeria anaitwa Moshood Abiola mwaka 91, 1991. Moshood Abiola alilitoa kombe hili kwa shirikisho la soka la Afrika ili kuongeza wigo wa timu ambazo zinashiriki kwenye michuano ya kimataifa ya Afrika. Lakini kikubwa zaidi ambacho nataka kuwakumbusha vijana wenye umri wa mdogo, miaka mitatu ya mwanzo ya kombe hili.
Yes.
Yes, okay. Yes, okay.
Miaka mitatu yote ya mwanzo ya kombe hili, timu zilizoingia fainali zinatoka Afrika Mashariki. Afrika Mashariki kuna vipaji, kuna uwezo, kuna vitu vidogo vidogo tunavikosa. Kama miaka mitatu mfululizo ya kombe hili, timu zilizoingia fainali zinatoka Kenya, Uganda na Tanzania. Ndio maana ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna vitu vidogo tunakosea. Bingwa wa kwanza wa kombe hili anaitwa Bendel Insurance ya Nigeria. Aliingia fainali mwaka 92 na Sports Club Villa ya Uganda. Bendel akachukua ubingwa. Mwaka uliofuata 93, Stella Abidjan ya Ivory Coast ikaingia fainali na Simba Sports Club ya Tanzania. Stella Abidjan akawa bingwa. Mwaka uliofuata 1994, Daring Club Motema Pembe ya Congo Kinshasa, zamani Zaire, ikaingia fainali na Kenya Breweries, wakachukua Daring Club Motema Pembe. Kwa hiyo hii inakuonesha kabisa kwamba East Africa kuna vipaji vya kuweza kusakata kabumbu, lakini kuna vitu vidogo vidogo logistics ambazo bado hatujaziweza vizuri. Lakini nije kwenye Simba Sports Club, tumeingia robo finali mara mbili ndani ya miaka 4, si jambo dogo. Tumpigie makofi Mohamed Dewji. Mimi nakumbuka tulikuwa tukitolewa kwenye makundi, tunasubiri miaka 15 mpaka 20 ndio tunarudi tena makundi. Kuna wenzetu mara ya mwisho kufika robo finali ni 1970. Kwa hiyo lazima tuwe waungwana. Huyu mtu lazima awe na kinyongo. Kama wewe ndani ya miaka 4 hii umeingia robo finali mara mbili, sasa hii ya tatu, binadamu mwenye kujipenda, mwenye kujithamini lazima awe na nongwa. Wewe umeingia robo finali ya mwisho 1970 na Asante Kotoko ya Ghana. Sasa angalia 2022 toa 1970 unapata miaka mingapi? Ni lazima uwe na nongwa kama wewe sio mcha Mungu. Kwa hiyo wana Simba, twende tukaujaze uwanja Jumapili, ni siku yetu, tuvunje rekodi yetu. Ubingwa wa Afrika mwaka 74 tulifika nusu fainali. Kwa hiyo mwaka huu tuingie nusu fainali kwenye upande huu wa shirikisho. Mwenyekiti wangu ameshasema tarehe 27 mwezi wa 11 1993 tuliingia fainali pale Uwanja wa Taifa wa kombe hili la shirikisho. Tarehe 27 mwezi wa 11 1993. Siwezi kuisahau mpaka nenda kaburini. Ukiingia unapewa kanga ya Simba Sports Club kusherehekea ubingwa. Nilitoka saa 11 nilitoka saa 12 baada ya mpira. Nilifika nyumbani kesho yake saa 1 asubuhi. Sijui mpaka leo nililala wapi. Mpaka leo nafikiria nililala wapi. Kwa sababu ya kuchanganyikiwa, nilivurugwa. Kwa hiyo tusirudie makosa ndugu zangu. Twendeni tukaujaze uwanja, tuishangilie Simba yetu. Simba ni ya kwetu wote, hakuna mtu tutamwachia. Simba ni ya kwetu, tutakufa nayo. Nimalizie kitu kimoja kidogo. Nimekuwa nikishauri kwamba sisi tunacheza mpira kama wanavyocheza mataifa mengine.
Kwa hii klabu. Nawasilisha kwako mwenyekiti. Tunaomba wazee na sisi tuje tuzungumze na vijana. Wajue Simba ni kitu gani na kwa nini ilianzishwa Simba? Na kwa nini watu wanakufa kwa ajili ya Simba? Kwa nini watu wanapewa talaka kwa ajili ya Simba? Nadhani tukiwapa vijana maneno mazuri, maneno yenye morali, atoki mtu pale. Atoki mtu. Atoki mtu. Na mimi nitaongoza wazee wenzangu. Mengine siwezi kusema hapa, si unajua tena?
Zamani tulikuwa na wimbo mmoja miaka ya 70. Kaduda anakumbuka. Yanga kachekelea mimba, toto kaliwa na simba. Zamani.
Yanga kachekelea mimba, toto kaliwa na simba.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Uwepo wenu ni faida ya msingi sana. Kwanza mnatutia hamasa sisi ambao mmetupa jukumu la kuongoza, kwa sababu kama tunapambana kuhakikisha tunapata ushindi, basi wale ambao wanasherehekea ule ushindi na wao washiriki katika aidha kutafuta, lakini pia katika kusherehekea. Hili ni jambo ambalo linatupa nguvu sana, tunawashukuru sana. Na zaidi niseme kwa wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, sisi tumekuja leo hapa kwa sababu tunayo nafasi.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.